Utimamu wa akili ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika kuzingatiwa sana na kila taasisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanafuata zile protocols zinazohitajika ili kusudi tu watu wawe na ufanisi kwenye ufanyaji kazi wao. Na ndio maana unakuta kila taasisi wapo watu ambao kazi yao ni kufanya counseling kwa wafanyakazi wao kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanaenda sawa na mazingira halisi ya kazi, lakini pia ili kutoharibu mipango yao. Ndicho ambacho Simba imeamua ikifanya raundi hii kwa kumleta mtaalamu wa saikolojia kutoka barani Ulaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka sawa wachezaji hawa wa kibongo. Hapa kwetu wapo pia wataalamu wa saikolojia, lakini pia kutokana na namna ambavyo mambo ya kiinternational alivyo, wameona wamlete mtu wa mbali zaidi ili kuja kuonyesha kwamba wako serious na kazi yao. So Simba wamekuwa wakizingatia mambo mengi sana kwenye klabu yao kipindi cha hivi karibuni kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanapiga hatua kutoka hapa walipo mpaka sehemu nyingine ya maisha yao ya soka. Ni jambo zuri sana kwa klabu kama Simba kufanya hivyo kwa sababu itawasaidia pengine kufanya vizuri kwa baadhi ya mashindano, kwa sababu kuna nyakati wachezaji wanapitia nyakati ngumu sana kwenye maisha yao binafsi ambayo yanaweza kaathiri ndani ya uwanja. Wewe ambaye ni shabiki unaweza kumlaumu mchezaji kwa nini kiwango chake hakieleweki, kumbe mtu kwenye familia yake kuna changamoto inamchagiza kufanya hivyo. Kwa mfano mtu labda mke wake ama mdogo wake, ndugu yake, kuna changamoto ambayo inaweza kaathiri ndani ya uwanja. So mtaalamu wa saikolojia kazi yake itakuwa ni kuweka sawa ili wasiathiri ufanisi wao ndani ya uwanja licha ya changamoto ambazo zitakuwa wanakutana nazo kwenye maisha yao kila siku. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.